Chache zilizopita tuliona star muziki hapa nchini Tanzania, pia CEO wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize, aliweza kuipromote ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la I Made It. Sasa ile bana, saa 6 kamili usiku star wa muziki ameweza kuachia kigoma hicho kinachofahamika kama I Made It, ambacho alicheza kumshirikisha rapa kutoka pande za Marekani, namzungumzia Bobby Shmurda, pamoja na msanii kutoka pande za Kenya anayefahamika kama Bien, ambapo ngoma hiyo katika upande wa YouTube imeweza kupata viewers zaidi ya 73,156 ndani ya masaa 8 na on trending ikiwa ni ya 11. Sasa kupitia ngoma ambayo aliweza kutoa star huyo Harmonize, wameweza kuifananisha na ngoma ambayo aliyoweza kuitoa star muziki hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz inayofahamika kama Mapozi. Yote ni kutokana na watu wao wawili ni washindani katika game ya muziki hapa nchini Tanzania. Sasa ndani ya masaa 8 ngoma Mapozi ilivyotoka ilikuwa na viewers zaidi ya 145,150, lakini ndani ya masaa 8 ngoma hii ya Harmonize I Made It ina viewers zaidi ya 73,156. So unaona difference kubwa zaidi kati ya ngoma hizo mbili, huku ngoma hiyo ya Mapozi ikiwa on trending namba 1 time hii hapa katika YouTube nchini Tanzania pamoja na Kenya. So mashabiki wengi wameweza kuzungumza kuwa Harmonize bado kwa Diamond Platnumz, kwani kuna tofauti mkubwa sana kati ya ngoma ambayo aliweza kuachia Harmonize hii leo pamoja na ngoma ambayo iliweza kuachiwa na Diamond Platnumz mnamo tarehe 26 Januari, ambapo ngoma hiyo Diamond Platnumz aliweza kumshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody imeweza kufanya poa zaidi ya ngoma ambayo aliweza kuachia Harmonize hii leo, kwani ipo na utofauti mkubwa sana katika upande wa viewers, pia on trending amemwacha gap kubwa sana bana. Hicho ndicho ambacho kiko trending time hapa. Ni mamoni kupenyeshewe mtazamaji wa Shujaa Media. Kwa info kali nyingine zote za kiburudani, basi usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Call me my name Liambo JR 30.311.